Nimechapwa sana mimi mzee.
Nilikuuliza na tunajua, wacha
Nimechapwa haswa.
Nani adui? Nani adui?
yale maamuzi yalishaisha, tunajua yale, hamna mtu ajui. Halo, hey.
Sasa
Nimechapwa sana mimi.
Ndio maana nimuuliza Sunda, hey, Sunda, Sunda.
hapa kulikuwa na bidii kutafuta RPC, kumtafuta waziri, vyote zilikuwepo.
Halo. Halo, nisikilize, namuuliza Sunda, nisikilize.
Anasema hapana.
Sunda. Nilikwambia hivi, unataka kijiji cha mwisho kule Katavi wa chini.
Tukaenda huko alafu tukakuuliza tukamchafua.
Leo wajue kuna nani anaitwa Sunda, ndio maana nikamwambia. Yaani leo utajua kuna mtu anaitwa Sunda Arusha ambaye ni adui. Lakini kumbe una gari.
Mimi potelea mbali, hata kama watajua mimi ni adui, potelea mbali.
Sasa sikiliza, hao nao waogopa ni wachache kuliko sisi tulio wengi.
Lakini haitafanya. Hapana.
Ni kutoka hapa katika kata Ngarenaro mita 200 jijini Arusha. Hapa kunafanyika kongamano la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bavicha, ambao kongamano hili linahusiana na masuala ya katiba mpya. Lakini asubuhi ya leo kumetokea sintofahamu kabla ya kuanza kwa kongamano hili, baada mwenye ukumbi huu ama mwenye jengo hili kuja na kusema kwamba waliokodisha ambao ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waondoke eneo hili kwa kuwa hawaruhusiwi kufanya hivyo. Lakini wao wakasema kwa kuwa wamefuata taratibu zote, kanuni na sheria za kukodisha ukumbi huu, basi wataendelea kufanya kongamano lao. Kikao cha dharura kilifanyika nyuma ya jengo hili kujadili namna ya kumaliza jambo hili, lakini hakukuwa na muafaka. Wao wakasema kwa kuwa wanachama wameshaingia ndani, basi wataendelea kufanya kongamano lao. Kikubwa zaidi, tumezungumza na viongozi ambao wanahusika na kongamano hili, wakieleza kwamba jambo hili halina afya sana katika muafaka wa masuala ya mazima ya demokrasia.
Changamoto iliyoko ni baina ya mwenye nyumba na mpangaji. Mpangaji ametupa nyumba, ametukodishia ukumbi, lakini mwenye nyumba hahitaji sisi tuweze kushiriki kwenye, tuweze kufanya jambo letu hapa. Kwa changamoto ni hiyo ndogo sana. Halo, mkutano leo sisi tuna mkutano, tuna kongamano la vijana. Leo tuna kongamano hapa kwenye ukumbi huu. Kwa hiyo niseme tu mambo yatakayojiri, kwa sababu tukiwa ukumbini kuna mambo ambayo tutayazungumza. Kwa hiyo niseme nisiniishie tu kwamba kwa kifupi tuna mkutano hapa na mkutano wetu ni halali na taarifa zote ziko polisi kila mahali. Changamoto iliyoko hapa ni baina ya mwenye nyumba ambaye ni Sunda na mpangaji wake. Mpangaji ametupa ukumbi, tumelipa fedha, tunataka tuanze mkutano. Sunda anasema msifanye mkutano hapa. Kwa tuna tofauti, lakini tunafikiri mazungumzo yanaendelea, yawezekana baada ya muda akakubali. Lakini baada ya hapo kama kuna taarifa zingine tutazitoa. Sisi tutafanya mkutano, anataka hataki. Tutafanya mkutano, anataka hataki.
Na kwa nini mnafanya wakati mwenye nyumba hataki?
Ukishapangisha nyumba, kwanza nataka kukumbusha tuna watu wengine wenye nyumba na kumbi kama hizi. Ukimpangishia mtu nyumba na ukumbi ni wa kwake, msiingilie. Nimemuuliza Sunda, umejenga nyumba nyingi sana hapa Arusha, zote ni za kwako na kaa moja, zingine tumepangisha sisi, lazima tusifanye kazi. Kwa hiyo wasiingilie.
Kwa hofu yake ni maslahi kwa namna unavyoongea.
Naona kama kuna maelekezo labda anaye, labda kuna hofu amemwingia, namuuliza anasema hakuna yeyote aliyempa taarifa. Kwa hakuna taarifa yote, sisi tunataka tufanye tu, yani kiritimba ambaye sioni kama kuna sababu yoyote.
Naitwa Viola Lazaro Likindikoki, ni katibu wa Chadema wilaya Arusha mjini. Jambo la kushangaza. Ndio maana tunahitaji katiba mpya, kwa sababu kila mtu awe huru, hata kama una itikadi ya vyama vya siasa tofauti, lakini inapofika kwenye eneo la biashara mtu awe huru kufanya biashara, kwa sababu leseni, ili uweze kupata leseni ya biashara kwanza unaambiwa usiwe mbaguzi. Ili uwe mfanyabiashara usiwe mbaguzi. Kwa hiyo haiwezekani kuwa una jengo la biashara kwa sababu ni Chadema wanakuja kupangisha na we mmiliki wa jengo ni CCM, na wamefuata taratibu zote za kukodisha jengo hilo, wamelipa. Dakika za mwisho katikati ya ukumbi unakuja kusema nimesema tu siwezi. Kwa hiyo huo ndio maana yake tunasema tunataka katiba mpya ili kusiwe na mashinikizo kwa wafanyabiashara kukandamiza vyama vingine vya siasa. Tulikuwa tunazungumza kuwa imefikaje mpaka tukaja kukodisha nyumba hii ya Sunda. Ni jengo la biashara na yeye amemkodishia mtu mwingine, na huyo aliyotukodishia sisi tumelipa. Ni muda mrefu tumelipa karibia siku 3-4, na risiti tunazo zimeandikwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya Arusha mjini. Kwa hiyo kama kulikuwa na chochote ambacho ni tofauti, ina maana kabla ya hiyo siku wangetuita mezani tuzungumze, kutokana na itikadi ya chama cha siasa cha mmiliki wa nyumba, basi hajisikii raha Chadema wakifanya mkutano kwenye jengo lake. Lakini haiwezekani kuwa tuko katikati ya jengo alafu katikati ya mkutano basi mtu anakuja anasema tu mimi staki, nimesema staki, nimesema staki, ni jengo langu staki. Kwa kweli hiyo ni nani, lakini tumezungumza na ninafikiri tunafika mwafaka mzuri na kongamano letu linaendelea. Polisi sisi tumetoa taarifa polisi kuwa tuna kongamano, Na polisi wamekuja kwa ajili ya kuangalia ulinzi na usalama wa watu walioko kwenye kongamano. Ndio kazi kubwa waliokuja kuifanya, kuhakikisha hakuna fujo, hakuna mtu anaumizwa. Kwa hiyo polisi kazi yao ni kuja kuangalia ulinzi na usalama wa raia na mali zao raia. Sijajua sasa yeye akiona bendera ya Chadema anajisikiaje? Sijajua akisikia neno Chadema anajisikiaje? Sijajua akiona kongamano la Chadema anajisikiaje? Sasa hiyo ni ndani ya moyo wake. Lakini sasa huwezi kusema Chadema wanafanya kongamano wasiweke bendera. Yaani huo ni ubaguzi, bado ni ubaguzi tu na ukatili. Yaani haifai. Alafu bendera zipo kwenye barabara ambayo ni ya TANROADS. Kwa hiyo sisi nafikiri tutafika mwafaka mzuri, maanake watu wote ni watu wazima na tunazungumza kwa hekima na kongamano letu linaendelea. Tumeshalipa. Yaani in fact ni kwamba tumeshalipa kila kitu, wala hatudaiwi, na taratibu zote za kongamano zimefanyika. Tumeshaingia gharama kubwa sana. Watu wametoka maeneo mbalimbali, wametoka Dar es Salaam, wametoka Kilimanjaro, wametoka Longido, wametoka Karatu, watu mbalimbali wamekuja kwa ajili ya kongamano hili. Kwa hiyo kongamano unaposema sio wale watu tu walipokaa pale ukumbini, kuna gharama nyingi sana za maandalizi. Huwezi kuja tu dakika hiyo unasema nimesema staki. Nimesema staki. Yaani hiyo inaonekana unatumia ubabe kwa sababu jengo ni la kwako, kwa sababu mali ni ya kwako. Lakini ujue wewe ni mfanyabiashara, kuwa jengo unajenga kwa ajili ya watu wengine watumie. Hata ukiwa tajiri ukijenga majengo 100 wewe yaishi yote, unajenga ili watu wengine watumie. Kwa hiyo sasa inapofika kuwa kunakuwa na ubaguzi wa kiwango hichi, kwa kweli haipendezi. Ndio maana tunasema tunataka katiba mpya, mfanyabiashara asiwe na mashindikizo. Raia wa kawaida asiwe na mashindikizo. Yaani kila mtu awe huru kufanya kazi, kufanya shughuli bila kuvunja katiba ya nchi.
Naitwa Nanyaro, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Arusha mjini. Kongamano letu liko pale pale, kwa hiyo tunaendelea na kongamano na muda huu hapa tunaingia ndani kwenda kuanza kongamano.
Ni kwa kibabe au kwa kufuata taratibu?
Awali nini kilitokea?
Ni kwa kufuata taratibu, tuko hapa kwa mujibu wa taratibu na sheria. Kwa hiyo tunaendelea na huo taratibu wetu ambao tangu swahili ni eneo la biashara na ukumbi hatujapewa bure, tumelipia na hatudaiwi. Kwa hiyo kama tumefanya malipo na wamepokea malipo, maana yake ni kwamba wamekubali tuendelee na shughuli hapa. Kwa hiyo swala la ubabe yalipo ni swala la makubaliano ya kibiashara, na si kwa sababu wamechukua pesa zetu kabla, basi tunaendelea na utaratibu wetu.
Labda wafahamishe na kutazama hadi mnaandaa kongamano hili, mlifuata taratibu gani za kisheria ambazo labda waone kwamba hakuna sababu ya nyinyi kuondolewa hapo?
Kimsingi makongamano ama shughuli zote za vyama vya siasa vinaratibiwa na sheria ya vyama vya siasa na hakuna sheria, ni masuala la makubaliano kati ya mwenye eneo na yule ambaye anataka kukodisha. Kwa kama ni swala la makubaliano hayo ya kibiashara, basi hayo makubaliano ya kibiashara yamefanyika na ndio maana walipokea malipo. Na taratibu za makongamano hizi hazina mambo ya kwamba unatakiwa kwenda polisi sijui na vitu vingine vya namna hiyo, huwa haipo. Sisi ni kwamba tunaandaa kongamano, tunawajulisha wale ambao tunataka kukusudia, tunamaliza kongamano letu, tunakubaliana na yule mwenye eneo. Ndio utaratibu wa kisheria huo ambao kwa 100% tumeufuata.
Sasa katika hili mnajifunza kuna umuhimu wa kuwa na majengo yenu sasa ili msipate kadhia kama hii, na kama hilo mmeliona mnaondoka nalo vipi kulitekeleza kwa vitendo?
Sio katika hili, kabla ya hili tumeanza taratibu hizo. Kuna sehemu nyingi tu ambako chama kina ofisi na ofisi zina kumbi. Umeona wilaya ya Karatu hapa mjini Arusha tumeanza utaratibu wa kuwa na ukumbi wetu, ni jambo ambalo liko kwenye mipango yetu. Juzi tumetoka baraza kuu la chama na kule kwenye baraza kuu tumepitisha ofisi ya jengo rasmi la makao makuu ya chama Dar es Salaam. Kwa hiyo sio kwa sababu ya hili, lakini ni mipango ambayo tangu mwanzo tunayo. Lakini sisi ni chama ambacho tunaamini sisi sio chama cha kijamaa. Sisi sio jamaa. Kwa hiyo swala la kushirikisha, tunaamini kwamba panapokuwepo na makongamano kama haya ndio kipindi ambacho mwenye ukumbi naye ananufaika, kwa maana ya kwamba sisi tunageuka kuwa wateja wake. 90% kama sio 100 ya watu wana kitu ambacho kinaitwa fear of unknown. Ni hofu ambayo unaweza ukajikuta unayo tu bila kuwa na sababu kwa nini unahofia hicho jambo. Kwa hiyo pengine mwenye eneo alikuwa na hofu, lakini alishalipwa. Yaani issue ya msingi, na nyinyi kama waandishi wa habari muelewe kwamba malipo yalishafanyika. Kama mtu amekubali malipo, maana yake ni kwamba mna mkataba tayari wa makubaliano ya kuendesha jambo lenu. Kwa sababu mengine huko nyuma mimi nisingependa kuingia sana kwamba ni nini hasa kimetokea, lakini jambo la msingi ni kwamba tulimlipa na alipokea malipo. Maana yake ni kwamba tulishakubaliana naye kuendelea na hii shughuli yetu. Kwa hiyo sio shughuli ya kificho, jambo la kongamano sio kificho. Ni jambo ambalo linafanyika hadharani, tumetoa matangazo online, tumetoa matangazo kila mahali. Ni jambo ambalo liko wazi. Kwa kama pangekuwa pana shida nyingine ya Ya ndani, basi alipashwa kutufuata kwa utaratibu wa ndani kwamba kuna 1 2 3 4 5 6, lakini kama nilivyotangulia kusema awali, mimi sasa naingia kwenye kongamano ili tukaanze ratiba yetu rasmi. Sijui matatizo yenu unasema, lakini kwa mfano mimi ninafanya biashara, kama mfanya biashara sihudumiwa na Chadema peke yangu. Na kama ni hivyo basi ilikuwa ni jukumu lake, kwa sababu alituona sisi ni Chadema na yeye ni CCM, ilikuwa ni jukumu lake kutuambia mimi sikodishe ukumbi kwa Chadema, lakini sisi hatufungwi na mambo ya itikadi. Na hilo swala siku zote tumesema Chadema inahubiri siasa ambazo ziko nje ya itikadi ya vyama vya siasa. Kwa hiyo kwa sababu sisi hatufungwi na hizo itikadi za vyama vya siasa, tuliamua kwamba tunaweza kushirikiana na mtu yeyote. Hata wakati mwingine tunaweza kwenda pale stadium tukawataka kufanya ukumbi pale, kufanya mkutano pale stadium, kwa sababu kwetu sisi kumilikiwa na CCM hakutuzuii ama hakutunyimi haki ya sisi kutumia huo ukumbi. Sana sana tunakuwa tumewaungisha ili waweze kufanya shughuli zao. Kwa swala la kada sisi kwetu sio swala la msingi hata kidogo.